Kabla hata wino uliotia sahihi nyongeza yao ya mshahara na Jaji Nduma Nderi, walimu sasa watahitajika kusubiri zaidi ongezeko lao la mshahara. Hili linafuatia kuwasilishwa kwa kesi ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo na tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC, ambayo imeiomba mahakama hiyo ya juu kusitisha uamuzi huo. Kupitia kwa wakili wake, TSC inadai kuwa uamuzi huo wa Jaji Nduma Nderi ulikiuka mamlaka ya mahakama hiyo na kuwa wajibu wa kuongeza au kupunguza mshahara ni wa tume ya mshahara nchini SRC. Pili, TSC imedai kuwa agizo hilo linailazimu serikali kutafuta shilingi bilioni 51 ambayo ni mishahara iliyoongezewa walimu na kusongezwa nyuma hadi Juni mwaka wa 2013 katika siku 7 zijazo, pesa ambazo serikali inadai kuwa haina na kuwa hazikukadiriwa katika bajeti ya mwaka wa 2015 na 2016.
Solidarity forever.
Aidha, inasalia kutimizwa tishio la KNUT kupitia kwa katibu mkuu wake Wilson Sossion kuwa iwapo TSC itakata rufaa, walimu kote nchini watafanya mgomo.
We are not convinced that these guys would like to go and appeal. And should they ever, ever dare to take us that direction, then we have been authorized to promptly call a quick nationwide strike.
Mwenyekiti wa KNUT Mudzo Nzili katika mazungumzo ya simu na runinga ya Citizen, hata hivyo, ameonekana kulegeza msimamo wa tishio la mgomo.
Sisi tutajihusisha kikamilifu na hiyo judicial process kwa sababu ni sheria za Kenya, ni katiba ya Kenya, na sisi ni wa Kenya, na tutaenda huko kotini tukawashinde tena mara nyingine.
Chama cha walimu wasiokuwa wa shule za msingi KUPPET ni mojawapo wa wale wanaopaswa kujibu kesi hiyo, huku tume ya mishahara nchini SRC pamoja na mwanasheria mkuu wakiwa washikadau katika kesi hiyo. Alex Kubasu, Nipashe Wikendi.